Watu wanasema, watu wa vyombo vya habari kwamba breaking news. Breaking news. Ukisikia breaking news, yani habari mpasuko ni nini? Yesu kafanya hili pia. Kanuni inasema hivi, ni baraka ukitoa kuliko kupokea. Wale wanajua wakitoa ninyi hamtafanya kazi ya kujitegemea, mtaishi kwa msaada ule, na msaada ule umesukwa kwa namna ambayo hautakutoa hata hatua moja mbele ya kufanikiwa. Ukitaka kujua hiyo tu utakuta tu yale matumizi yake yanakoishia. Sisemi kwamba ni wote, nazungumzia umaskini, umenielewa? Nazungumzia swala la umaskini, huko ndiko nakozungumzia. Mimi nimepata neema ya kuwa karibu na hayo mashirika makubwa. Nimekuwa kwenye bodi ya pesa inavyoingia na inavyotumika. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya Magufuli. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya Magufuli. Ndio pekee ambaye amethubutu kuwatolea aibu. Sio kuwaambia ukweli, kuwafanyia kweli. Kumbuka nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu, na mimi sio mwana CCM. Unasikia? Kadi yangu ya mwisho ilikuwa ni Tan Youth League. Nilipozaliwa CCM 77 ndio ulikuwa mwisho wangu wa kuwa mwanachama. Ingawa niliingia katika jeshi, huko sasa tunaingia kwa lazima, hakuna uchaguzi. Lakini sio kwamba nimemaliza mkataba wangu nikaachana na siasa kabisa. Kwa hiyo siko kokote. Mimi nazungumzia kile ambacho umaskini tunaozungumzia. Ndiye rais wa kwanza anayesema ukweli kwamba Tanzania sio maskini. Ndiye rais wa kwanza anayesema Tanzania utajiri wake unaweza kuifanya na yenyewe ikawa ni mfadhili. Na sio kwamba anasema tu kisiasa, anatekeleza. Anatekeleza. Sasa kuna maeneo mengine mimi namuombea Mungu amsaidie tu, kwa sababu hawa jamaa hawanaga dogo hao. Hawanaga dogo. Kufikisha mahali ambapo sasa hawana jinsi, wanafanya vinginevyo. Na hapo mimi ndipo napoomba Mungu kwamba kama alimteua yeye, basi hicho alichomuitia akifanya akikamilishe. Amlinde akamilishe hilo zoezi. Sasa si kwamba yeye ndiye atakayetufanya sisi tuwe matajiri. Yuko kwenye mfumo kubadili mtazamo na kuwafanya watu waamke, wajue kwamba umaskini wameufuga wenyewe kwa sababu ya kuwa tegemezi. Hivi nani aliyekuleta duniani? Serikali? Ulikuja kujaje? Simotokea kwenu kwenye ukoo wenu, na ukoo huo si umeukuta?
Walikuwepo wengine mababu na mababu na mababu. Nani alikuwa anawawezesha? Walikuwa wanapambana na hali zao wenyewe, hawalaumu mtu. Na ndio maana sisi tumekuwepo. Sasa nazungumza haya kwamba kanuni ya heri kutoa kuliko kupokea ni ya kiroho na inafanya kazi cross cutting, mtambuka.